Tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2023. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye taarifa zetu za awamu ya saa 7 ukisomewa nami Chepkemoi Ngetich. Kwanza tuanze na vidokezo. Wanafunzi takriban 150 wapata mimba. Sabina Chege hatimaye hapokonywa rasmi kiti cha naibu kinara wa wachache, mahakama yakataa ombi lake. Raila hakutana na balozi wa Uingereza nchini huku kukiwepo na fununu ya handisheki. Karibu kwenye taarifa kamili. Wanafunzi takriban 150 wapata mimba mapema katika shule ya msingi ya Greenland, kaunti ya Pwani. Jeni, msichana wa darasa la saba, ni mmoja kati ya wasichana wa umri wa kati ya miaka 15 wamezaa huku wengine wamebeba mimba wangali wachanga. Kutokana na kisa hiyo, wanafunzi wao wamesema vijana wanaruka baada ya kupata mimba huku wengine wanabakwa na jamii ya karibu sana katika familia zao na walimu walijitolea kufundisha ndani ya hospitali. Rais William na Rigathi Gachagua kutamka kauli kinzani mwishoni mwa juma hii inaonyesha kuwa kuna shida katika paradiso ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wawili walitofautiana juu ya matamshi ya Rigathi kuhusu umiliki wa hisa ambayo rais alipuuza wakati wa ziara yake ya hivi majuzi Nyanza. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Rotich Wilson akizungumza na wanahabari alisema huenda viongozi hao kila mmoja ana maoni tofauti, huku Ruto akibadilisha mbinu za kusaka ikulu wa mwaka wa 2027. Na kwa taarifa nyingine, kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alikutana na balozi mpya wa Uingereza nchini Kenya Neil Wigan. Wawili hao walijadili uhusiano wa kihistoria wa Kenya na Uingereza na mazungumzo hayo ya pande zote mbili yanaendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Mazungumzo hayo yanaendelea ili kupanga njia bora ya taifa ya tabaka la kisiasa. Na tukisonga kwa taarifa hayo, taarifa nyingine ni kwamba Sabina Chege ambaye ni mbunge wa chama cha Jubilee aliweza kufika kotini kupinga kuondolewa kwake katika wadhifa wa naibu kinara wa walio wachache. Mnamo Jumatatu tarehe 9 Oktoba, Mahakama Kuu ya Kiambu ilitupilia mbali ombi lililowasilishwa na mbunge huyo mteule. Chama tawala cha zamani sasa kinamtaka spika wa mbunge la kitaifa Moses Wetangula kumpuuza mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje kuwa naibu kinara wa wachache. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha uweze kuendelea kusikiliza taarifa zetu, na kwa sasa kwanza twende mapumzikoni na tutarejea kwa muda usio mrefu, na tukirejea tunayaangazia haya. Siri nzito yaibuka kuhusu mauaji ya Maiko.
Are you a student looking for a place for further studies? Worry no more. Golden View Technical Training Institute gives you a chance to a September-December intake to a course of your choice in artisan, certificate, diploma, and a diploma in various courses such as School of Journalism and Mass Communication, School of Hospitality, School of Beauty and Hairdressing, School of Business, School of Agriculture, School of Engineering, Social Work, technical programs such as motor vehicle driving, fashion and design, building and construction. We also offer short courses such as computer application, driving, event planning and management, cake making and decoration, barbering, videography, photography, among others. We are located in Eldoret Town, Oginga Odinga Street, Sirgoi Plaza, 4th floor, next to Equity Bank. For more information, contact us through 07 29 71 98 77 or 07 20 22 06 81. Golden View Technical Training Institute, needing knowledge.
Karibu tena. Siri nzito yaibuka kuhusu mauaji ya Maigo. Wapelelezi wamemtambua mshukiwa mkuu wa mauaji ya kaimu mkurugenzi wa fedha katika hospitali ya Nairobi. Imebainika kuwa Hannah Adhiambo ndiye mwanamke aliyenaswa kwenye kamera ya CCTV akitoroka baada ya mauaji ya Maigo. Wapelelezi waliokuwa wanaendeleza uchunguzi wamepata nguo alizokuwa amevaa wakati wa tukio nyumbani kwake mtaani Kibra. Mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Golden View, hadi hapo tumetamatisha habari zetu za hivi sasa. Tupatane mwendo wa saa 8 kwa habari hizi na nyinginezo. Aliyekusomea ni mimi Chepkemoi Ngetich.